Jina langu ni Ali Said Muhammad, maarufu kwamba jina la Alonso, au ni mwalimu wa Mapembeani Football Academy Central.
Coach, mnakwenda katika mchezo wa dabi, mchezo ambao ni mgumu, na ukiangalia kwenye table nyinyi mnaongoza, wapinzani wenu wanafuatia kwa zidi ya alama 2. Mchezo nafikiri utakuwaje?
Of course mchezo utakuwa ni mzuri na utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu kila mmoja na timu nzuri. Kwa hiyo unapokutana watu wazuri na mechi inakuwa nzuri, nisitoshe kwamba ni majirani vile vile. Kwa hiyo wamejiandaa kiupande wao na sisi tumewa training kwa vijana wetu katika hali nzuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba mchezo utakuwa mzuri, ni wenye ushindani.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa Mapembeani msimu uliopita, safari wapo katika timu ya Alnour na wanaonekana pia kuendelea kufanya vizuri. Nadhani wataongeza chachu ya nyinyi kuwa wingi katika siku ya kesho.
Usema ukweli kwamba wachezaji waliokwenda kule wakiondoka, kawaida ya timu inafanya usajili, na tumefanya usajili kwa ajili ya kureplace nafasi zao. Kwa hiyo tunao watu wazuri ambao wanalingana au zaidi ya wao. Kwa hiyo tuna imani nao wachezaji ambao tumewasajili, na kwa wao kuongeza chachu kwa timu yao wanaweza wakawasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndio wamewaongeza. Lakini kwetu sisi hawatapunguza chochote zaidi ya wao wamemaliza muda wao katika timu yetu, wameenda katika timu nyingine. Kwa hiyo ni matokeo ya kimchezo tu au ya kitimu kuondoka mchezaji kwenda mwingine, lakini kuondoka kwa wao ni kupata nafasi kwa watu wengine ambao wanao wako vizuri kuliko wao.
Alnour ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo kesho mnakwenda kupambana dhidi ya safu kali zaidi ya ushambuliaji. Sijui kwenye hilo umejipangaje?
Kweli Alnour ni timu ambayo imewin magoli mengi sana kwa timu kwa ligi yetu ya Central mpaka sasa, lakini hata na sisi vile vile tumewin magoli mengi, kwa sababu sisi tumefunga magoli mengi lakini hatukuruhusu magoli. Lakini na wao manake wametia magoli mengi na wameruhusu baadhi ya magoli. Kwa hiyo tukiona kwamba wana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini na vile vile defense yao tunaona upungufu uko wapi, na sisi ndio tutakaotumia upungufu huo ili kuweza kupata matokeo mazuri ya mchezo wa kesho.
Mashabiki unawaambia nini?
Mashabiki kusema ukweli, na tunawaomba na tunawanasihi sana wa Mapembeani na wote ambao sio Mapembeani, wapenda mpira wote waje wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Mau pale saa 1 mapema tu kuja kushuhudia mchezo mzuri ambayo unaitwa kama ni dabi ya town, lakini ni mchezo vile vile kiushindani katika kutafuta matokeo na kuwaona vijana wao wana nini wanachofundishwa na wanachokifanya. Kwa hiyo nawasihi sana waje, watafurahia na wataenjoy mpira wa vijana.
Haris Mohsin Omar ni kapteni wa timu ya Mapembeani.
Tuambie kuelekea katika mchezo wa kesho, timu ya Mapembeani imejiandaa vipi?
Timu tumejiandaa vizuri kimchezo, walimu wametuelekeza vizuri mazoezini kadri ya uwezo wao, na sisi tumechukulia vizuri mazoezini kwa ajili ya kupambana na wapinzani wetu au wenyewe wanavyosema dabi. Tumejiandaa vizuri.
Kucheza mchezo wa dabi kama huu kwenu mnachukulia uzito gani?
Dabi ndo dabi tu, kila dabi inakuwa dabi na ugumu wake, na huu sisi kwetu sisi ni mchezo mgumu kiupande fulani, pia ni mchezo mwepesi kiupande fulani, lakini tunategemea kwa timu yetu ilivyo, tunategemea kwa mchezo wetu kupata ushindi.
Ugumu uko wapi na wepesi uko wapi?
Ugumu upo nje ya uwanja, washabiki wengi wanaongea kwa jinsi timu yao wanavyoiona na sisi timu yetu wanavyoiona. Nje ya uwanja wanaona timu ni ngumu, lakini ndani ya uwanja sisi wenyewe ndo tunajua wepesi upo wapi.
Mnaongoza ligi michezo yote mpata ushindi.
Ndio
Alnour amedraw mchezo mmoja tu kwenu. Ipi labda ilikuwa ni siri kwenu na mnadhani mnaweza mkaendeleza ushindi huo katika mchezo unaofuata?
siri ni mazoezi tu, kufanya bidii mazoezi na walimu wetu kutuelekeza vizuri na tufanya sisi tupate ushindi.
Wapinzani wako unaozungumzia?
Wapinzani wetu ni kawaida tu, japo kwa mechi itakuwa ngumu, Sababu watakuja watakaza, watatuona sie kama vile wabovu wanavyojiona wao wazuri, lakini sisi wenyewe tunaona vile vile wabovu kama wanavyotuona sie, lakini sisi wenyewe tutaenda tutawakazia kuliko watavyokaza wao, na tunajitahidi na tunaamini tunapa watu waje kwa wingi, tutawafunga inshallah. Naomba washabiki, wadau pamoja na washabiki wa Mapembeani waje kwa wingi